Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. GODBLESS Lema amemkosoa vikali sana aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa mjini anaitwa Luhaga Mpina, na nukuu kile ambacho ameandika GODBLESS Lema dhidi ya Luhaga Mpina, nukuu: "Very wrong move, very wrong move umechukua. Nina uhakika utajuta muda si mrefu kwamba hukutulia na kutafakari hitaji la umma. Hakuna kitu kinadanganya kama kupigiwa makofi. Mtu yeyote unapaswa kuwa makini sana wakati unapigiwa makofi. Umezuiwa kuendelea vizuri kimkakati, na uhakika huu mpango umeratibiwa vizuri na umeingia kingi. Kuna wapinzani wanaovaa magwanda ya mageuzi, lakini mioyo yao imejazwa mawazo tofauti. Wamekuwa daraja la watawala na vizuizi vya mabadiliko, wakijifanya kupinga huku wakisafisha mfumo unaotuumiza." Hiyo ni mwisho wa kunukuu maneno ambayo GODBLESS Lema ameandika katika mtandao wa Twitter. Ameweka picha ikimuonesha Dorothy pamoja na Luhaga Mpina, lakini pia nyuma yake kuna mwenyekiti mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe. Maoni yamekuwa ni mengi sana katika sehemu ya comment section. Wa kwanza naitwa Kubwa la Maadui anasema kupigiwa makofi si kosa, ni ishara ya watu kuthamini mpango wako. Kusema kwamba ni kosa ni kupotosha na ni kujaribu kuharibu jina la Mpina. Inaonekana mwandishi ana wivu na mafanikio ya ACT Wazalendo. Lakini Kasara anasema pole sana ndugu, leo kunywa maji, Oktoba linda kula yako. Lakini pia Ablo Tips anasema kwani hapo asikaingia CCM ya upande wa pili, mi naona ameamua asitoke kabisa nyumbani. Lakini mtaalamu anasema Mpina anaweza kuwa the genius creator ya CCM so far. Inawezekana yote ilikuwa ni mchezo, kama anakwenda ACT kugombea ubunge tu ni sawa, anaweza kushinda kwa mbinde, lakini akipewa kugombea urais kupitia ACT itakuwa ni mkakati wa CCM unaweza kuwa nina tija kuliko Chauma. Lakini Anti Liha anasema mbona amekimbilia ACT Wazalendo? Wewe ni mwoga, kutimkia ACT ni ishara tosha wewe si kiongozi mzuri. Kiongozi lazima uwe static kama Lula. In short, changamoto ikitokea kwenye familia usikimbie. I'm sorry for this, you are coward. Lakini Ambakisye anasema Lowassa, Membe, Sumaye, Lazaro, Mwambe, Molel, hao wote sehemu ya kujifunza katika siasa zetu za upinzani. Aje Kassim Majaliwa Chadema au yule makamu wa rais Chadema agombee urais. Ninahama chama siku hiyo hiyo kwa sababu sio wa kweli. Wanakuja upinzani kupunguza maumivu ya kukatwa, kesho wanarudi. Lakini Thompos anasema kaka Lema, una uhakika kiasi gani kwamba hujui anachokifanya? Unadhani yeye na hao Wasukuma wana mkakati, hawaongei lugha moja kufikia lengo? Mimi nadhani mjikite kwenye ajenda yenu ya no reform no election badala ya kujadili ajenda za watu. Lakini Joel Msuya anasema jamaa ameingizwa kingi na yeye amekubali kuingia kingi. Ni rais jamaa amemaliza kabisa, no reform no election. Lakini Medi Suya anasema mnahubiri demokrasia na hamziheshimu. Heshimuni machaguo ya watu walioona au kwao ni sahihi, msiwapangie. Au ndiye Nyie SI unit ya upinzani, wapinzani nchini? Akauliza hapo. Lakini Kamongo anasema kumbe hata hivyo alikosa kupita kasepa, kumbe yale makelele yote ni kwa ajili ya ubunge, si kwa ajili ya maslahi ya taifa. Gesi ila watu hata huko alikoenda atakosa nia, niko hapa. Lakini Isaka Songo anasema kaisha huyo mbunge wa fursa miaka 20 haridhiki, yaani ukose CCM upate ACT na chairman kakukata, hatutakutangazwa hata ukishinda. Lakini Sumbate anasema no reform no election. Kijukuu anasema oya, punguzeni makasiriko, kila mtu ana haki ya kuwa chama chochote. Lakini Chaso Taifa anasema hii ni triki ya CCM siku zote, kama wamembe wa kupunguza upinzani kwa kutengeneza mgogoro, kisha kada akajifanya kuhama chama ila hili naona ni game tunachezeshwa tu, unless Mpina agombee ubunge. Lakini Hekima Tupo anasema ni uamuzi wake, msipangie aende wapi huko mnakotaka aende kwako, yeye ameona hakufai. Lakini Makucha the Brand anasema umesahau kuweka ile hashtag ya like neno la kuzuia uchaguzi au pumzi imekata, no reform no election au no election no collection imeyeyuka. Ameuliza hapo. Lakini Santana anasema yupo sahihi, mbinu ya kukimbia adui yako si kukimbia au kumsusia, bali kupambana naye sako kwa bako. Lakini 711 anasema huyu atajutia kweli na ana safari bila no reform no election, atatangazwa mshindi kwanza yawezekana hata asipate hiyo fomu kutoka tume ya uchaguzi. Lakini Rashid anasema Lema asiwe mwenye kujifanya ni mwelewa kwa kila kitu. Siasa za Tanzania zinahitaji akili. SI ubabe, ukitumia ubabe utaumia. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wametoa katika chapisho la GODBLESS LEMA katika mtandao wa Twitter akimponda Luhaga Mpina kwa kuhamia chama cha ACT Wazalendo. Jina langu ni Dee wa KOTV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.